السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, Mola wetu aliyetuneemesha kwa neema mbalimbali, na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunafungua darsa zetu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kusita kwa ajili ya sikukuu hizi na sita sittatun min Shawwal. Tunamwomba Allah azza wa jalla atakabalia amali zetu na atusameh makosa yetu. Tupo na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu sujudi sahwi, mlango wa sijida ya kusahau, na hadithi nambari 269 kwa mujibu wa kitabu changu. Anasema rahimahullah, wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake amesema, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisali Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Falamma sallama qila lahu, pindi alipotoa salamu palisemwa kuambiwa yeye, yani alipotoa salamu aliambiwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ahadatha fi salati shay'un, je, kumetokezea kitu kipya katika swala? Ahadatha fi salati shay'un, je, kumetokezea kitu kipya katika swala? Hadath kwa maana ni amrun jadid, yani ni jambo jipya. Qala, akasema, wama dhak? Mtume sallam kwa kuwa hakumbuki kama kuna kitu kipya kilichotokezea, akasema wama dhaka, na ni kitu gani hicho? Wama dhak, kitu gani ulichokikusudia kwamba ni kipya? Qalu, wakasema masahaba, sallaita kadha, umeswali kadha, yani umeswali namna fulani hivi, yani kwa kusahau. Qala, akasema Mtume sallam, au akasema msimulizi, fathana rijlaihi wastaqbala alqibla, pale pale akakunja miguu yake na akaelekea qibla. Fasajada sajdataini, akasujudu sijida mbili, taban zile alizoziacha. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Sijida mbili hizi ni sujudu sahwi, tutakuja kuambiwa mbele alisahau nini. Thumma aqbala alaina biwajhihi faqala, kisha akatuelekea sisi kwa uso wake akasema, innahu law hadatha fi salati shay'un, hakika lau kama kungelitokezea katika sala chochote, yani kungelitokezea kitu kipya katika sala, ambatukum bihi, ningelikupeni habari juu ya kitu hicho. Ambatukum bihi, ningekupeni habari juu ya kitu hicho. Walakin, lakini, innama ana basharun, hakika si vinginevyo mimi ni mwanadamu. Ansa kama tansauna, nnasahau kama ambavyo nyinyi mnasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ni mwanadamu, anasahau kama ambavyo wanadamu wengine tunavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni. Sasa akatoa maelekezo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sasa basi nitaposahau nikumbusheni. Fa idha nasitu, nitakaposahau, fadhakiruni, basi nikumbusheni. Wa idha shakka ahadukum fi salati, sasa atapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, atapokuwa na mashaka hivi, faliyataharra sawab, basi na atafute ile njia ya usahihi zaidi, atafute ule usahihi uko wapi. Falyutimma alaihi, basi na atimize juu yake. Falyutimma alaihi, basi na atimize juu ya ule usahihi aliyoona kwamba huu ndiyo usahihi. Thumma liyasjud sajdataini, kisha na sujudu sijda mbili. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika riwaya ya Imam Bukhari imekuja falyutimma, basi na atimize swala yake, thumma yusallim, kisha na atoe salamu, thumma yasjud, kisha na asujudu. Muttafaqun alayhi. Hiyo ni riwaya ya Imam Bukhari. Wali Muslim, na katika mapokezi ya Imam Muslim imekuja kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam sajada sajdatai sahwi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu sijida mbili za kusahau, baada salami wal kalami, baada ya kutoa salamu na baada ya mazungumzo. Taban alipokosea yakapita mazungumzo, kwa hiyo ikabidi sasa alete sijida mbili za kusahau baada ya yale mazungumzo, alafu tena atoe salamu nyingine. Sawa, ndiyo maana ya kwamba alisujudu sijida mbili za kusahau baada ya kutoa salamu. Tayib. Mufradatul hadithi, maneno mapya katika hadithi hii. Taban tulianza nayo kama sikosei, ndiyo mashekhe, tulianza nayo hadithi hii, tunaendelea na mafunzo yake. Taban kama tulivyotangulia kusema kwamba hadath ahadatha fi salati shay'un, yani maanahu as-su'al an huduthi shay'in min alwahi. Hapa makusudio ni ile kuulizia, je, kumetokezea chochote katika wahi, yani labda sala imebadilika, kwa sababu wanaona kwamba mfumo umebadilika. Tayib. Kwa hiyo akasema Mtume sallam ni kitu gani? Kwa kuwa hakuwa ana yakini na uhakika wa kwamba kumetokezea kitu chengine, yeye alijihisi kwamba yuko sawa tu, lakini masahaba ndipo wakampa habari hiyo ya kwamba amekosea katika sala yake. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam salla ihda salawati arrubaiyati khamsan, alisali moja kati ya sala hizi za rakaa nne, rakaa tano yeye alisali. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali rakaa tano, ima katika sala ya adhuhuri au sala ya lasiri. Walam yunabbihu sahaba, na wala masahaba hawakumtanabahisha wakamwambia subhanallah, hawakusema hivyo. Wamehofia kwa sababu gani? Isijekuwa kumetokezea kitu katika wahi ikawa swala hii sasa ina rakaa tano. Hicho ndicho walichokuwa wanakihofia. Lakini ingelikuwa si hicho, basi wao hawamuachi mtu ambaye wanamhisi anakosea katika dini, hususan katika suala la sala ambayo ndiyo nguzo ya dini. Kwa hiyo masahaba hawakumtanabahisha lidhannihim, kwa sababu ya kudhani kwao, anna taghyiran taraa ala salati biziyada, ya kwamba kumetokezea mabadiliko kwa kuzidisha ile sala ikawa ni rakaa tano. Falamma sallama saaluhu, sasa pindi alipotoa salamu wakamuuliza sasa, kama ilivyo katika hadithi tena, baada ya pale alivyoyakinisha Akakunja miguu yake, akaleta sijida mbili za kusahau, alafu tena akafanya nini? Akatoa salamu. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyofanywa, na kwa kuwa hakupunguza kitu, kwa hiyo ilikuwa hakuna haja ya kuongeza kile kitu pale. Cha kufanya ni sijida mbili za kusahau na salamu, ukiyakinisha sasa kwamba nimesahau katika sala. Wa fil hadithi, na katika hadithi hii dilalatun ala sujudi sahwi, kuna dalili ya kuwepo sijida ya kusahau liziadati, kwa kuzidisha kitu, kwamba sijida ya kusahau sio katika kupunguza tu kitu vitu, bali ipo hata katika kuongeza vitu, kwa sababu sala inatakiwa iwe kwa kiwango kile kile. Wa annaha la tuadu, na kwamba sala hairejewi tena ikishaletewa sujudu sahwi, bal yasjudu sujuda sahwi, bali atasujudu sijida ya kusahau. Wa yujbiru bihima khalala salatihi, na atakuja kuziba kwa zile sijida mbili yale mapungufu ya sala yake. Kwa hiyo katika hikma ya sujudu sahwi ni ile kuziba yale mapungufu yaliyotokezea, na wala hairejewi sala ya kwa kuwa umekosea. La, wanasema wanazuoni kwamba as-salatu al-muraqqa'a khairun min insha'i salatin ukhra, kwamba sala ambayo imezibwa kwa viraka haraka, umekosea umerekebisha, umekosea umerekebisha, ni bora zaidi kuliko kuanza sala nyingineyo. Kwa hiyo isiwe kwamba kwa sababu ndogo mtu anakata swala, kwa sababu ndogo anaakhirisha kuswali. La, haitakiwi hivyo. Inatakiwa kwamba tujitahidi katika kuzidhibiti sala zetu na wala tusizibatilishe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wala msiziharibu amali zenu kwa kuzivunja bila ya sababu. Wafihi, na ndani yake hadithi hii kwamba anna sajdata sahwi, kwamba sijida mbili za kusahau yuta bihima min julus, zinaletwa katika kikao kile. Kwa hiyo fala yushrau an yaquma, kwa hiyo si sheria kusimama hinama yuridu an yasjudahuma, wakati anapotaka kuzisujudu hizo rakaa mbili. Sawa eh? Yani si lazima asimame, yeye kakaa. Sawa eh? Mtume sallamu alikuwa kakaa, ndipo akaambiwa vile na masahaba kwamba kumetokezea chochote ndipo akajibu kwamba hakuja tokezea chochote, au ni kitu gani hicho tayari hapo eh? Kwa hiyo bado alikuwa kakaa wakati ule, tumeelewana vizuri, bado alikuwa kakaa. Kwa hiyo alivyoambiwa vile tu, fathana rijli, akakunja pale pale miguu yake akasujudu. Kwa hiyo na sisi tunapotanabahishwa, sawa eh? Basi hapo hapo tunatakiwa tugeuke tusujudu, sio lazima usimame iwe kama unaanza rakaa vile alafu unaporomoka na kwenda sijida, si lazima. Pale pale tu unakunja miguu yako na sujudu. Tupo pamoja mashekhe eh? Tayib. Wa fihi dalilun, ndani yake kuna dalili ala anna almutaba'ata khata'un la tubtilu as-salah, ndani yake kuna dalili ya kwamba ile mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam au kumfuata imam, khata'an, kimakosa, la tubtilu sala, hakuharibu sala. Tayari, yani wao masahaba walikuwa wanajua sasa kwamba hii ni rakaa ya tano sasa hivi tunakwenda kuianza, lakini kitu gani kilichowapa msukumo wa kwamba Wasimame na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani kilichowafanya kwamba wao wanajua kwamba hii ni rakaa ya tano, lakini wamenyanyuka na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu gani? Eti mashekh, kwa sababu gani? Adabu ya kiongozi. Naam, sorry. Ile ni kwamba walidhania, kama tulivyosema, walidhania kwamba kumetokezea kitu katika swala. Tayari wamedhania kwamba kumetokezea kitu katika swala, kwa hiyo mtu asije akakaa halafu akaja kuambiwa kwamba amekosea na swala yake imeharibika. Kwa hiyo ndio maana wakamfuata. Lakini mimi na wewe tukimuona imamu anakwenda rakaa ya tano, basi tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kumzindua na wala tusimfuate. Sawa eh? Tunapaswa kumzindua na wala tusimfuate. Tumeelewana vizuri mashekhe? Katika hadithi hii pia tunajifunza hivyo kwamba anna almutabaa khata la tubtilu sala, kwamba kumfuata imam kimakosa hakubatilishi sala, kama ilivyowatokezea masahaba, wamemfuata kimakosa hawakujua. Walakin idha alima bi khata'i imamihi, lakini atakapojua kosa la imamu wake, fala yutabi'uhu illa fi tashahhudi alawwal, hatakiwi amfuate isipokuwa atapoiacha ile tashahudi ya kwanza tu. Anajua kwamba hapa imamu wangu kakosea, kaiacha tashahudi ya kwanza, kwa hiyo kwa kuwa si fardhi wala si nguzo, basi nitamfuata kama ambavyo ilivyotokezea zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fa innahu yaqumu ma'ahu, basi atasimama maamuma na imamu wake, hinama lam ya'lam al-imamu bil khata, pale ambapo imamu hakujua lile kosa, illa ba'da an istatamma qa'iman, isipokuwa baada ya kusimama sawa sawa, isipokuwa baada ya kusimama sawa sawa. Tayari hapo eh? Kwa hiyo manake katika ile tashahudi ya kwanza imamu anapokuwa hajajua lile kosa mpaka aliposimama sawa sawa, basi pale itabidi tena maamuma wamfuate. Lakini ikiwa yuko kati na kati ndo anataka kunyanyuka akatanabahishwa, basi anapaswa kurudi na maamuma hupaswi kumfuata. Tupo pamoja eh? Tayib. Au mfano mwingine kwamba umemwona imamu wako anakwenda sijida mara tatu na sijida inatakiwa iwe mara mbili tu. Kwa hiyo hutakiwi ile ya tatu kufanya nini? Kumfuata, kwa sababu unajua kwamba hili ni kosa, na ukimfuata katika makosa wewe ndiye ambaye utakayeharibikiwa na swala, sio yeye, kwa sababu yeye atakuwa hajui kakosea, lakini wewe utakuwa unafanya maksudi. Tumeelewana mashekhe? Tayib. Wa fihi dalilun, ndani yake kuna dalili vile vile, ala anna sajdata sahwi, ya kwamba sijida mbili za kusahau, kasujudi sulbi salati fil ahkami, zinakuwa ni kama sijida za ndani ya sala katika hukumu zake. Sawa eh? Zile sijida za kusahau ndo kama swala zile, kwa sababu mwisho utatakiwa utoe nini? Salamu. Na ukiwa huna udhu inabidi ukatie udhu, uelekee kibla, usizungumze, ulete adhkar. Tupo pamoja eh? Tayib. Wa fihi dalilun, ndani yake kuna dalili vile vile, ala anna linsirafa anil qiblati sahwan, kwamba kukiacha kibla kwa kusahau, kukipa mgongo kibla kwa kusahau, au khatan, au kwa kukosea, la yubtilu sala, hakubatilishi sala, kwa sababu Mtume sallam alipomaliza akawageuka, aqbala alaihim biwajhihi, akawaelekea kwa uso wake. Yani pale sala yake ndio inakuwa haijatimia kwa sababu hajaleta zile sujudu sahwi, ndio eh? Kwa hiyo anahesabika kwamba ndani ya swala kakipa mgongo kibla, lakini kwa makosa, kwa kukosea, hakufanya maksudi. Kwa hiyo hapo ndio wanazuoni wamepata hukumu hiyo na istinbat ya kuwa unapokipa mgongo kibla kimakosa, basi sala yako ni sahihi.
Tumeelewana mashaikh eh? Tayib. Fihi dalilun, wa alaykum assalam. Ndani yake kuna dalili ala anna alkalama, ya kwamba mazungumzo maa dhanni itmami salati la yubtiluha, pamoja na kudhania kutimia kwa sala hakubatilishi ile sala yenyewe, wala utala, hata kama mazungumzo yatakuwa ni marefu. Tumeona hapa Mtume sallam kazungumza na sahaba au masahaba wale wamezungumza, lakini kwa kuwa hawakuwa wakijua, sawa, wanataka kuuliza, basi jambo hilo limesababisha ile sala isibatilike kwa mazungumzo. Kwa hiyo baada ya hapo tena wakaleta sujudu sahwi, wakatoa salamu. Tupo pamoja eh? Tayib. Wa fihi dalil, ndani yake kuna dalili ala anna mahalla sujudi sahwi, ya kwamba pahala pa sijida ya kusahau yakunu baada salami, inakuwa ni baada ya kutoa salamu, fi mithli hadhihi sura, katika mfano wa sura hii, katika mfano wa sura hii. Wa hadithu Abi Sa'id, na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ndani yake imekuja kwamba idha shakka ahadukum fi salatihi, atapokuwa na shaka mmoja wenu katika sala yake, falyatrahi shakka, basi na airembee ile shaka, waliyabni ala mastaiqana, na ajenge kwa yale aliyo yayakinisha. Sawa eh? Aiondoe shaka, waliyabni ala mastaiqana, na ajenge kwa yale aliyo yayakinisha. Wa hadithu Ibn Mas'ud, na hadithi ya Ibn Mas'ud imekuja kwamba idha shakka ahadukum fi salatihi, atapotia shaka mmoja wenu katika sala yake, faliyataharra sawab, basi na atafute usahihi, falyutimma alaihi, basi na atimize sala yake juu ya usahihi ule. Hizi ni hadithi mbili, hizi ni hadithi mbili ambazo moja inasema kwamba ondoa shaka, jengea yakini. Moja inasema tafuta usahihi na timiza sala yako juu ya usahihi huo. Sawa eh? Anasema mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah kwamba ahsanu jam'in bainahuma, mkusanyo mzuri wa hadithi hizi mbili ni kusema kwamba anna alhadith alawwal, ya kwamba hii hadithi ya kwanza ya kuondoa shaka na kujengea yaqini, huwa fi shaki alladhi lam yaghlib ala dhannihi ahadu tarafain, hii ni kwa yule ambaye ana shaka na wala hana pahala pa kushika kati ya mambo mawili, yani imemchanganya imemchanganya, yani hajui akamate wapi, nimeleta mimi ile sijida au sijaleta, yani hakumbuki manake. Sasa yule ndo anaambiwa ondoa shaka, jengea yakini, na yakini ni ile kwamba idadi ndogo au ile kwamba hujafanya, ndo yakini. Sawa eh? Ukisema kwamba nimefanya sijafanya, yani una uhakika kwamba hujafanya, lakini una shaka kwamba umefanya au hujafanya. Sawa eh? Una shaka kwamba umefanya, lakini una yakini kwamba hujafanya. Kwa hiyo jengea yakini. Walhadithu thani, na hadithi ya pili, fi man tarajjaha indahu ahadu tarafain, hii inakuwa kwa yule ambaye kuna upande mmoja una nguvu zaidi, kwamba naona nimeileta ile, nakumbuka nimeileta. Sawa eh? Sasa mtu kama yule, yabni ala ma waqa alayhi taharrihi, atajengea ile dhana yake kwa pale ambapo ilipotokezea ile usahihi. Anapoona kwamba hapa ndiyo sahihi, basi atajengea pale pale, ataendelea na ile swala yake. Tayari hapo eh? Na hiyo ndio inaitwa ghalabatu adh-dhann, yani ile dhana ya juu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa idha nasitu fadhakkiruni, nitakaposahau nikumbusheni. Dalilun, hapa kuna dalili ala annahu, ya kwamba yajibu ala alma'mumina, inapasa kwa maamuma an yunabbihu al-imama idha saha fi sala, wamtanabahishe imamu anaposahau katika nini? Katika sala.
Alhamdulillah. Kwa hiyo atapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba anaposahau akumbushwe. Kwa hiyo manake wengine ndo wakumbushwe zaidi. Tayari hapo wengine wakumbushwe zaidi. Tumeelewana vizuri mashekhe? Tayib. Imekuja katika Rawdul Murbi' wa hashiyatuhu kwamba wayalzamu alma'mumina, na inawapasa maamuma, tambihu limami, kumtanabahisha imamu, ala ma yujibu sujuda sahwi, kwa yale mambo ambayo yanapelekea baadaye kuleta sijidatu as-sahwi. Na ukijua kwamba jambo hili baadaye tukiliacha litabidi liletwe sijida sahwi, basi unapaswa umtanabahishe imamu. Sawa eh? Unamuona rakaa ya kwanza kakaa, unatakiwa umtanabahishe, subhanallah, anyanyuke, usimwache tu. Umeelewana vizuri? Umeona rakaa ya pili ananyanyuka, hajatimia kile kisimamo, mtanabahishe, subhanallah, apate kurudi. Na hiyo inahitaji nini? Inahitaji ile kwamba akili yako iwemo ndani ya swala, kwa sababu kama si hivyo manake na wewe utakuwa una shaka pia vile vile, isijekuwa imamu ndio yuko sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa wale ambao wanaokuwa nyuma ya imamu pale wawe akili zao attention zaidi, wawemo hadhir, wawepo hadhir, ili imamu akiumba tu basi wao wamweke sawa, si katika kisomo wala si katika ile swala yenyewe. Tupo pamoja hapo eh? Tayib. Amma tayib, amma al-imamu, ama imamu, fa idha sabbaha bihi thiqatan, watu wawili wanapomletea tasbih, subhanallah subhanallah, sawa eh? Watu wawili waaminifu, fa innahu yalzamu ar-rujua ilayhima, basi atapaswa kurejea na kuwafuata watu hao, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa kwamba kuna watu wawili wamemtanabahisha, tena ni waadilifu waaminifu, hata kama yeye anaona kwamba yuko sawa, basi anapaswa kufanya nini? Kuwafuata. Sawaan nabahahu an ziyadatin au nuksan, sawa sawa ikiwa amemtanabahisha kwa ziada au mapungufu, ima pengine kazidisha kitu au kapunguza kitu. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam qabila qaula Abi Bakr wa Umar, alikubali kauli ya Abi Bakr na Umar fi qissati dhil yadaini, katika kile kisa cha yule bwana mwenye mikono mirefu yule. Alipomfuata Mtume sallam akamwambia Rasulullah, vipi umesahau au vipi? Manake imepunguzwa swala au umesahau? Akusirati salatu am nasita ya Rasulullah, swala imepunguzwa au umesahau? Ndo akamwambia sijasahau wala swala haijapunguzwa. Akamwambia bali umesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeswali rakaa mbili. Kwa hiyo akawauliza masahaba wakiwemo Sayyidina Abubakar na Umar, akamwambia ndiyo. Kwa hiyo akaziswali zile mbili, alafu akaleta sujud as-sahwi. Tayari hapo eh? Wa hadha, na hii ma lam yatayaqan sawaba nafsihi, ikiwa hakuyakinisha usahihi wa nafsi yake mwenyewe, akiwa ameyakinisha kwamba niko sawa na mimi tokea kwenye sala niko hadhir, basi hatopaswa kuwafuata wale wanaume. Yeye atafanya vile anavyoamini, baadaye tena ikishamaliza sala wataikana sawa sawa eh? Na hiyo inahitaji ile hadhara, kwa maana kuwepo hadhir muda wote wa sala, ndio utapojua kwamba sasa hivi ni uhakika, sasa hivi si uhakika. Tayari hapo eh? Fa idha tayaqana, fa in tayaqana sawaba nafsihi, ikiwa atayakinisha usahihi wa nafsi yake, fala yajuzu lahu rujuu ilayhima, haitopaswa kurejea kwa wao, haitopaswa Rejea kwa wao, lianna qaula thiqataini, kwa sababu kauli ya watu wawili waaminifu, yufidu dhanna, inamaanisha kwamba kuna dhana fulani, waliyaqinu, na yaqini, muqaddamun alaihi, inakuwa inatangulizwa yaqini juu ya ile dhana. Wadalilu ala dhalika qissatu dhil yadain, na dalili ya hayo ni kisa cha huyu bwana mwenye mikono miwili. Fa inna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma kana jaziman bisawabi nafsihi, alipokuwa ana uhakika wa nafsi yake kwamba ameswali sahihi, lam yarji ila kalami dhil yadain, hakurejea wala kuyategemea maneno ya yule bwana mwenye mikono miwili. Falamma taraa alayhi shakku, sasa ilipotokezea shaka, watahaqqaqa indahu nisyan, na ikathibitika kwake yeye kufanya nini? Kusahau. Min ikhbari, watahaqqaqa indahu nisyan, na ikathibitika kwamba alisahau. Min ikhbari Abi Bakr wa Umar, baada ya kupewa habari na Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhuma. Sawa eh? Hapo sasa rajaa ila kauli, ndo akategemea maneno yao na kauli yao. Kwa hiyo dalili, hadithi hii ni dalili lihali jazmihi bisawabi nafsihi, ya kwamba yeye alijiyakinisha kwamba yuko sahihi. Kwa hiyo mtu akiwa sahihi hatoweza kupokea maneno isipokuwa maelekezo au maneno ya watu ambao ni waaminifu na waadilifu. Tayari Taqaddama lana, imetangulia anna almadhhaba inda Ahmad, ya kwamba madhhabu ya Imam Ahmad anna ma lam yasil ila darajati alyaqini, kwamba mtu kama hajafikia daraja ya yaqini, fa innahu yu'tabaru shakkan, basi hiyo itazingatiwa kwamba ni shaka ambayo inapaswa kuondoshwa na mtu kujengea yaqini. Tayib. Kwa hiyo yani kunapokuwa na shaka basi tunapaswa kuondosha ile shaka na kujengea yaqini. Yaqini ndo kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo hadhihi alqaida, na kanuni hii, fi kathirin min abwab alilm, ipo katika milango mingi ya ilmu. Tayib. Khilafu alulama, wameikhtilafiana wanazuoni ya kwamba ikhtalafa al-a'immatu fi mahalli sujudi sahwi, wameikhtilafiana wanazuoni kuhusiana na pahala pa sijida ya kusahau. Sijida ya kusahau inatakiwa iletwe sehemu gani na wapi? Sijida ya kusahau wameikhtilafiana wanazuoni kuhusiana na sehemu gani hasa inatakiwa iletwe sujud as-sahwi. Fadhahaba al-Hanafiyya, wakaenda mahanafi, wanazuoni wa kihanafi, ila anna mahallahu ba'da salam, ya kwamba pahala pake hasa sujudu sahwi ni baada ya kutoa salamu. Yani ushatoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, alafu tena pale Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum Allah, assalamu alaykum. Sawa eh? Mahanafi wamekwenda hivyo. Liriwayati al-Bukhari fi hadha al-hadithi, kwa riwaya Imam Bukhari katika hadithi hii aliposema falyutimma, basi na atimize swala yake, thumma yusallim, kisha na atoe salamu, thumma yasjud, kisha ndo asujudu sijida ya kusahau. Walima rawahu Ahmad, na kwa ile hadithi aliyopokea Imam Ahmad wa Abu Daud na Imam Abu Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi anil Mughira, kutoka kwa bwana Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, ya kwamba annahu atamma as-salata wa sallama, kwamba yeye alitimiza sala na akatoa salamu. Alitimiza sala na akatoa salamu. Wasajada sajdata sahwi, baada ya hapo ndo akaleta sijida mbili za kusahau. Waqala, na akasema hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasnau, hivi ndivyo alivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akifanya. Hivi ndivyo alivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya, yani katimiza sala yake, akatoa salamu, akaleta sijida za kusahau, akatoa salamu nyingine. Wadhahaba ash-Shafi'iyatu, na wakaenda wanazuoni wa Kishafii, ila anna mahallahu qabla salam, ya kwamba mahala pake sijida ya kusahau ni kabla ya kutoa salam.
Wadaliluhum, na dalili yao, ma rawahu Muslim, ni ile hadithi aliyopokea Muslim an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka Abi Sa'id Al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma yasjud sajdataini qabla an yusallima. Katika maelekezo yake Mtume sallam amesema kwamba kisha mtu alete sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Wama jaa fi sahihaini, na ile hadithi iliyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Abdullah ibn Buhaina, katika hadithi ya Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu kwamba annahu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kabbara wa huwa jalisun, ameleta takbira hali ya kuwa amekaa, yani amekaa huku kaleta takbira Allahu akbar. Wasajada sajdataini qabla an yusallim, na akaleta sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, kisha ndo akatoa salamu. Sawa, kisha ndo akatoa salamu. Kwa hiyo hadithi hizi zinaonesha kwamba wamezitegemea Mashafii katika kusema kwamba sijida za kusahau zinakuwa kabla ya salamu. Tayari? Wadhahaba almalikia, na wakaenda wanazuoni wa Kimaliki ila ikhtiyari sujudi qabla salam. Wao wamefafanua, wamesema kwamba wamechagua sijida kabla ya kutoa salam, inkana sababuhu nuqsan, ikiwa sababu yake ni kupunguza kitu katika swala, utaleta sijida kabla ya kutoa salam. Au nuksan maa ziyadati ma'an, au utaleta kabla ya salam ikiwa umepunguza na umezidisha vile vile, yani imetokezea umekosea sehemu mbili, sehemu umepunguza, sehemu nyingine umezidisha. Wa ila ikhtiyarihi ba'da salam, na wamekwenda kwamba atatakiwa alete baada ya kutoa salam, in kana sababuhu ziyadatu faqat, ikiwa sababu ya ile salam ya ile sijida kusahau ni kuzidisha tu. Ikiwa sababu yake ni kuzidisha kitu katika swala, utaleta sijida baada ya kutoa salam. Wadaliluhum, na dalili yao, ala sujudi qabla salam, juu ya kusujudu kabla ya salam, fi hali nuksani, katika hali ya kupunguza. Hadithu Abi Huraira fi al-Bukhari, hadithi Abi Huraira katika Sahih al-Bukhari wa Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, inna ahadakum idha qama yusalli, hakika mmoja wenu atakaposimama kusali, fajaahu shaitanu, akajiwa na shaitani, falabbasa alayhi, akamchanganyia mambo, akamshawishi, pengine akamtoa ndani ya sala, aliporudi hajui hata yupo rakaa ya ngapi. Kwa hiyo atakuja mmoja wenu atapojiwa mmoja wenu na shaitani akamchanganyia mambo ndani ya sala, hata la yadri kam salla, mpaka asijue rakaa ngapi kasali. Falyasjud sajdataini, basi na sujudu sijida mbili, wa huwa jalisun, hali ya kuwa amekaa. Asujudu sijida mbili hali ya kuwa amekaa. Kwa hiyo hii inaonesha kwamba inatakiwa mtu akipunguza kitu katika sala basi anatakiwa alete sijida kabla ya kutoa salamu. Wa amma dalilu ziyada, ama dalili ya kuzidisha, takunu kabla salam, inakuwa kabla ya salam. Fa hadithu Abdullah bin Buhaina alladhi maana, ni hii hadithi ya Abdullah bin Buhaina ambayo tuko nayo kwamba alisujudu baada ya kutoa salamu kisha akatoa salamu nyingine. Sawa? Wa amma madhhabu alhanabila, ama madhhabu ya Hanabila hakuna khilafu kwa wao fi jawazi sujudi kabla salami au baada, juu ya kufaa kutoa salamu au juu ya kufaa kuleta sujudu sahwi kabla ya salamu au baada yake. Wa innama tafsilu indahum fil afdal, na hakika ufafanuzi kwa wao yani hii kupambanua ndiyo bora zaidi.
Ikiwa sababu fa in kana sujudu bisababi salam, ikawa kusujudu kwa sababu ya kutoa salamu kabla itmami sala, kabla ya kutimia kwa sala. Kwa mfano katoa salamu kwa upungufu wa rakaa moja au rakaa mbili, basi wanasema bora zaidi kuleta sujud baada ya salamu, kwa sababu hiyo ni katika kukamilisha kwa swala, na kwa sababu ya hadithi ya Abi Saidi ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Almuhim kwamba ikhtilafu hii kama wanavyosema wanawazuoni sio ikhtilafu tadaddin, sio tofauti ya kupingana bali ni ikhtilafu tanawu, ni ikhtilafu ya kuainisha mambo mbalimbali. Na wameshasema wanazuoni kwamba mambo yote haya yanafaa kama ambavyo wanavyosema hapa, kama ilivyokuja katika Fathul Allam Sadiq Hasan asema, walamma waradat ahadithu mahalli sujudi sahwi wa taaradat, kwa kuwa zimekuja hadithi ambazo zinaeleza mahala pa sijida ya kusahau na zikaonesha kama kupingana, nyingine kabla ya salam, nyingine baada ya salam. Ikhtalafat ara'u ulamai fi al-akhdhi biha, sasa rai za wanazuoni zimetofautiana pia katika kushikamana na hadithi hizo. Kwa hiyo akasema Daud, fi mawadhi'iha ala ma jaat bihi, yani zitachukuliwa vile vile katika maeneo yake kama zilivyokuja. Mtume sallam kasahau rakaa mbili, basi kaleta sujud kabla ya salam. Mtume sallam kazidisha hapa rakaa moja, basi kaleta baada ya salam. Kwa hiyo hivi hivi kama zilivyo, sawa walivyosema hivyo, na wala hazifanyiwi kiasi kwa hali nyingine. Wakasema wanazuoni wengine, huwa mukhayyarun fi kulli sahwi, yeye ana khiari katika kila sujud as-sahwi, inshaa sajada baada salam wa inshaa qablahu, akitaka atasujudu kabla ya kutoa salamu na akitaka atasujudu baada ya kutoa salamu. Sawa Kwa sababu zote zinafaa, lakini wamehtilafiana tu katika kipi bora zaidi. Lakini kwa imamu kama tunavyosema kila siku, ni aula alete sujudu sahwi wakati gani? Kabla au baada ya salam? Kabla, ili kwamba asije akawayumbisha wale waliochelewa. Sawa Alete kabla ya salam ili na wao wapate ile sujud asahwi, kwa sababu akisema alete baada ya salam itakuwa kwamba wale washanyanyuka wanataka mara wengine watarudi wamfuate, wengine wataendelea, itakuwa kama tunawaharibia ile swala yao. Lakini kama maamuma au mtu anayesali peke yake, basi atakuwa na khiyar, ima ataleta kabla salam au baada assalam. Imekuja katika kitabu Subul Salam akasema, wa tariqul insaf, na njia ya uadilifu, anna al ahadith alwaridata fi dhalika, kwamba hadithi zilizokuja katika jambo hili qaulan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo. Kwa hiyo anasema njia ya uadilifu kwamba anna al ahadith alwaridata fi dhalika, kwamba hadithi zilizokuja katika jambo hili qaulan wa fi'lan, maneno na vitendo, fiha naw'un min ta'arud, kuna aina fulani ya kupingana. Fal aula, kwa hiyo kilicho bora zaidi, alhamlu ala tawsi'i fi jawazi al-amrayn, kuchukulia kwamba mambo yote mawili yanafaa, ukileta kabla ya salamu au ukileta baada ya salamu. Na akasema Alqadhi Iyadh, la khilafa baina alulama hakuna khilaf baina ya wanazuoni, annahu law sajada ba'da salam, ya kwamba yeye lau kama atasujudu baada ya kutoa salamu, au qablahu, au kabla yake, liziyadati au linaqsi, ikiwa amezidisha au amepunguza, annahu yujzi'uhu, ya kwamba jambo hilo lina mtosheleza yeye, wala tafsudu salatuhu, na wala haiharibiki sala yake, wala haiharibiki sala yake. Wa innama ikhtilafuhum fil afdal, lakini tofauti yao ipo katika kipi kilicho bora zaidi, kama tulivyotangulia kusema.
Kwa maana njia zote zinafaa, lakini kipi kilicho bora zaidi? Hapo ndipo walipokhtilafiana wanawazuoni. Wa hadha qaulun sadidun, na hii ni kauli ambayo ni ya uhakika. Yajuzu alamalu bijamii hadhihi sunan as-sahiha, inafaa kuzifanyia kazi sunna hizi zote zilizo sahihi. Sawa? Kwa hiyo kwa leo tufikie hapo. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم حليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب.